Ikiwa benchi la ufundi hili linaelekea kwenye basi lao tayari baada ya kumaliza mchezo, na nikujuze tu kwamba Simba leo hii wamepoteza mchezo kwa goli 3-1 wakiwa nyumbani kabisa. Kwa maana hiyo Simba wanashindwa kufuzu kuelekea hatua zinazofuata na Jwaneng Galaxy ndio wanafuzu kuelekea hatua zinazofuata. Tunamuona Dilunga akiwa kwenye sura ya sintofahamu na huzuni baada ya kupoteza mchezo nyumbani, na huyu ni Inonga Baka, Henock Inonga Baka akiwa kwenye hali ya sintofahamu. Naam, na huyu ni Banda, Peter Banda akiwa pamoja na Duncan Nyoni, wakiwa Banda pamoja na Duncan Nyoni wakiwa wanaelekea kwenye basi la timu tayari kwa kuanza safari ikiwa wametoka kupoteza mchezo siku ya leo. Sasa ni wachezaji wa Simba hapa tunamuona Meddie Kagere Terminator pamoja na Tadeo Lwanga wakiwa tayari wanaelekea kwenye basi la timu kurejea kambini baada ya kupoteza mchezo siku hii ya leo. Nikujuze tu kuwa Simba imepoteza mchezo nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, na hili ni basi la timu ya Simba ambapo hivi sasa ndo linaondoka uwanjani hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya kumalizia kwa mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo Simba leo alikuwa nyumbani na kupoteza mchezo kwa magoli 3-1 kutoka kwa Jwaneng Galaxy na Simba kushindwa kufuzu kuelekea hatua zinazofuata. Na hii ni baada ya Simba kupata ushindi wa goli 2 wakiwa ugenini, na hivi leo wakiwa nyumbani wamepoteza kwa magoli tofauti ya magoli 2, yani goli 3-1. Hivyo goal difference ndio inakuwa inaamua nani anafuzu nani anasalia nyumbani. Kwa maana hiyo sasa Simba anakuwa na goli 3, Jwaneng Galaxy anakuwa na goli 3 akiwa na faida ya goli nyingi za ugenini. Kwa maana ya Jwaneng Galaxy leo hii amepata goli 3 akiwa uwanjani kwa Mkapa hapa akiwa anamfunga Simba ambaye alikuwa nyumbani siku ya leo. Kumbuka kuwa Simba yeye alimfunga Jwaneng Galaxy nyumbani kwake Botswana, lakini ni goli 2 tu, hivyo goli 3 za Jwaneng Galaxy siku hii ya leo ndo zimeweza kuiadhibu Simba ama kuihukumu kwa kuwanyima haki ya kuendelea kufuzu, haki ya kufuzu kuendelea na michuano hii. Naam, na mimi ni Nixon Bon kutoka Ayoma TV.